Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, yaliyopangwa ama yaliyotarajiwa yametimia na klabu ya Simba Sports Club, mnyama mtoto wa Kariakoo, mtoto wa Msimbazi, kwamba aliazimia lazima anapokutana na Tabora United siku hii ya leo atashinda kwa kishindo, na sio tu kushinda kwa kishindo, lakini ataondoka na pointi 3 ambazo zitamfanya yeye kuendelea kusalia pale kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Klabu ya Simba Sports Club imeondoka na ushindi wa mabao 3 na pointi 3 dhidi ya Walima Asali wa pale Tabora. Na leo tumekuletea magoli yote matatu. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawahabarisha kila siku. Na mnyama Simba aliazimia kumfunga Tabora, na sio tu kumfunga Tabora, lakini aliazimia kuondoka na pointi 3, na hii inakuwa ni mara ya pili mfululizo kuonyesha ubabe wake kwa Tabora United ama Walima Asali, ambapo msemaji wao mwanadada alisema makubwa sana kuwatabilia Simba kwamba nafasi hii ambayo ya marudiano tunaipata tena Tabora, tunahakikisha kwamba mnyama Simba aweze akaondoka na pointi 3, na sio tu kuondoka na pointi 3, lakini mnyama Simba ataathirika kama wakubwa wenzake walivyoathirika Young African na Azam kwa kupigwa mabao mengi sana na Tabora United. Lakini haikuwa hivyo, imekuja kuwa tofauti kidogo. Mnyama Simba ameendelea kuonesha ubabe wake dhidi ya Tabora United baada ya kumtandika goli 3-0, ambapo mlango wa mabao ama ukurasa wa mabao ulianza kufunguliwa na Leonel Ateba, ambapo alipiga shuti moja takatifu. Mlinda mlango wa Tabora United alishindwa kuona ndani, akajikuta anaachia nyavu ama anaruhusu nyavu zitikisike. Lakini klabu ya Simba ina furaha sana juu ya ushindi huo, ambapo wakaja wakapata goli la pili kabla ya kwenda mapumziko. Lilikuwa ni goli la penati, na si mwingine ambaye alifunga ni yeye yule yule Leonel Ateba. Ametikisa nyavu kwa mara ya pili kwa Tabora United. Mpaka wanaenda mapumziko, klabu ya Simba Sports Club inaongoza kwa ushindi wa mabao 2-0, ambapo lengo lao ama azma yao ilikuwa kama inaonekana kwamba leo lazima tuondoke na pointi 3 na turejee pale kileleni, ambapo klabu ya Young African imetushikia nafasi kwa masaa machache, lakini Msimbazi tutabaki kusalia pale. Na ndipo kipindi cha pili kikaanza. Katika piga ni kupige za hapa na pale, Baba Esther Shomari Kapombe, show me the way, na yeye akaonesha nini alichokuwa nacho, nini ambacho ametrain akiwa mazoezini, baada ya kutupia goli moja zuri sana takatifu sana, ambapo lilizidi kuwasogeza katika nchi ya ahadi mnyama Simba na mashabiki zake. Hapo ndipo Simba ikawa inaongoza kwa mabao 3-0. Matumaini ya wanasimba yalizidi kuongezeka kuona kwamba hii mechi tayari tumeshaiweza na leo tunaondoka na pointi 3 dhidi ya Tabora United, na kweli ikawa hivyo. Mnyama Simba wanasema kwamba tumeadhimia kufanya makubwa sana katika mashindano haya, lakini pia katika ligi ya shirikisho barani Afrika. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kwa taarifa kama hizi ama taarifa za michezo na burudani, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea notification zetu kila siku.